Sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Ni mimi mchungaji wako, Mchungaji Jonas Singo, naye kuletea masomo ya pekee katika media channel yetu hii ya Endelea Kuamini. Mungu na akubariki na Mungu na akutendee mema. Tuandikie chini hapo comment na ukalike, pia usubscribe na kushare kwa wengine somo hili ambalo litakubariki sana katika maisha. Na Mungu atakubariki kwa namna ya pekee, na Mungu atakutendea wepesi katika mambo yako. Katika kona yetu ya maisha leo tunaangazia namna ya kuvunja tabia mbaya na kuweka tabia njema. Tabia mbaya na kuweka tabia njema. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tubariki, tutendee mema, tutendee ushindi, tutendee baraka, tutendee utukufu wako, tufunike kwa neema na ushindi wako. Nena nasi katika mioyo yetu leo, katika jina la Kristo Yesu. Amen, amen, amen. Tabia. Tunapozungumza habari ya tabia, neno la Mungu linatuambia katika kitabu cha Waebrania, Waebrania sura ya 5 kuanzia lile fungu la 3, anasema hivi: wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, yani uvumilivu, na kazi ya saburi ni uthabiti wa mioyo, na kazi ya uthabiti wa mioyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya waovu, alikufa kwa ajili yetu. Na kwa kuwa ni shida mtu kufa kwa ajili ya watu wenye haki, lakini yawezekana mtu kuthubutu kufa kwa ajili ya mtu aliye mwema. Bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwamba Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Unajua, mwili wetu huu wa asili ni mwili uliojawa na uovu na dhambi. Daudi anasema, mama yangu alinichukua mimba katika uovu. Yaani uovu ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Yako mambo katika maisha unatamani ujivue ili uanze upya. Yawezekana hata unasikiliza somo hili na kuna kitu unatamani ukiache, lakini hakikubanduki. Kuna tabia unataka uivue, lakini tabia hiyo haibanduki katika maisha yako. Ipo tu imekung'ang'ania, ipo tu, iko tu hapo, iko tu, ipo imekung'ang'ania. Unatamani uache ulevi, lakini umeshindwa kuacha ulevi. Unatamani uache kuvuta sigara, lakini umeshindwa kuacha. Unatamani uache uzinzi na zinaa, lakini umeshindwa. Umekuwa mtumwa. Wewe ni mtumwa wa tabia fulani mbaya ya uvivu. Wewe umekuwa mtumwa. Sasa Biblia inazungumza mambo makubwa kuhusiana na habari ya tabia. Inazungumza habari ya tabia ya kwamba tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe nia zetu. Katika Warumi 12 fungu la 2, tugeuzwe nia zetu tupate kufanana na tabia ya Mungu. Tupate kufanana na tabia ya Mungu, tabia yake, tabia ya uadilifu, tabia ya uaminifu, tabia ya kumkubali Mungu. Sasa mara nyingine tunatamani sana kutoka katika tabia mbaya. Wewe ni kijana, unatamani utoke katika ubaya wa jambo fulani gumu, tabia mbaya isiyostahili. Jambo la kwanza unalopaswa kufanya ni maombi. Kuna nguvu kubwa sana katika maombi. Maombi. Katika Wafilipi 4 fungu la 6. Wafilipi 4 fungu la 6. Neno la Mungu linazungumza hivi katika Wafilipi 4 fungu lile la 6. Anasema hivi: msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Anasema msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kwa kusali na kuomba. Una tabia mbaya, una tabia isiyofaa, una tabia ambayo unataka kushinda. Biblia inakuambia usijisumbue kwa neno lolote. Ni kweli, ni vizuri kuwaendea washauri, kuwaendea madaktari, kuwaendea wanasihi, kuwaendea counselors and psychologists, pastors. It's quite okay. Ila usisahau kuna nguvu katika maombi. Kuna mamlaka ya maombi. Kuna mamlaka tunapoomba. Nenda kwenye maombi, piga magoti, mwambie Bwana, hii tabia imenishinda, siitaki, siitaki, siitaki hii tabia. Natamani nitoke kwenye kongwa hili la tabia mbaya isiyofaa. Fanya maombi. Ukishafanya maombi, ijaze akili yako na vitu chanya. Renew your mind. Warumi 12 fungu la pili anasema msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanywe upya nia zenu. Yaani nia yako ifanywe upya. Uko wimbo wa zamani sana ambao ulikuwa ukiimbwa na watoto. Jihadhari sana unayoyaona, jihadhari sana unayosikia, jihadhari sana unayoyasema. Uwe makini. Be careful little eyes what you see. Uwe makini unachokiona. Ubongo wako unaujaza na kitu gani? Kaa mbali. Sasa wewe unazungumza, unasoma habari ya ulevi, unanusa ulevi, wakati huo unataka kuacha ulevi. Haitakuwa rahisi kuacha ulevi. Unataka kuacha kuvuta sigareti, lakini unanusa tumbaku kila siku, huwezi kuacha. Roho yako na ifanywe upya, maisha yako na yafanywe upya. Soma vitu vipya, jizoezeshe kidogo kidogo kufanya vitu vipya. Kufanya vitu vipya. Jaza ubongo wako na mambo mapya. Jaza ubongo wako, soma vitu chanya. So unataka uache ulevi, lakini story unazosoma ni story za ulevi. Movie unazoangalia ni za ulevi. Utabaki katika ulevi. Akili yako itoe huko. Wewe uko kwenye kongwa la kukimbia zinaa, uzinzi umekujaa. Soma vitu chanya. Jaza akili yako na mambo chanya. Ndivyo utakavyokuwa chanya. Maisha chanya, ukijaza akili yako na vitu chanya, maisha yako yatakuwa chanya. Ukijaza akili yako na vitu hasi, maisha yako yatakuwa hasi. Mungu na akakujaze na vitu chanya. Jaza akili yako na vitu chanya. Jambo la tatu, tukajifunze tabia nzuri, uachane na tabia mbaya. Jiwajibishe. Nataka kukaa mbali na tabia hii mbaya. Nataka kukaa mbali na tabia hii mbaya. Jiwajibishe mwenyewe. Wakati fulani unaweza hata kumwambia mwingine, rafiki, ndugu, jamaa, mtu unayemwamini, mwambie nina jambo hili napambana nalo, nina tabia hii mbaya napambana nayo. Akutie moyo, akupe njia nyingine mbadala za kutoka katika hilo. Una marafiki wapya, Tengeneza marafiki wapya ambao watakubariki, ambao hawatakuingiza kwenye ile dimbwi ambalo ulikuwa umezama, wenye mtazamo mwingine. Kama wewe ni jamii ya waaminio, ungana na kwaya, nenda kaimbe, tumia ule muda wa ziada ambao ulikuwa unakwenda baa, utumie katika kusoma neno la Mungu, kusoma vitabu mbalimbali vya maarifa. Ongeza bidii yako, zalisha, uwe mzalishaji zaidi, uwe mtu wa kuzalisha. Mungu na akuinue, Mungu na akakuweke katika platform za kujirekebisha. Na nataka kukuambia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, inawezekana, inawezekana. Alafu jijengee uwezo, jipe nidhamu. Maisha ni nidhamu, maisha ni nidhamu. Weka nidhamu. Unajua nidhamu ama kujitawala, self control ni tunda la Roho. Kujitawala, sio kila kitu mwili wako inachokusukuma kufanya ukifanye. Wakati fulani uambie mwili hapana. Kama ni kula kupita kiasi, uambie mwili wakati fulani hapana. Kama ni ulevi na kushawishi kwenda katika ulevi, uambie mwili hapana. Kama unashawishi katika zinaa, uambie mwili hapana. Lazima uwe na self control. Unazungumza habari ya self control. Uwe wa kujiweka, kujipatia nidhamu. Uwe na self control. Alafu weka malengo. Weka malengo, weka malengo. Useme mwakani wakati kama huu nataka jambo hili niachane nalo. Nataka hii tabia niachane nayo. Nataka jambo hili niachane nalo. Na nakwambia inawezekana. Weka malengo kwamba mambo ya tabia ya uvivu, uvivu, uvivu nataka uondoke katika maisha yangu. Kuwa mvivu, kuamka kwa kuchelewa, kulalalala ovyo ovyo, ondoa hiyo tabia. Kuwa mtu wa tabia njema. Weka malengo chanya, weka malengo ya kufanikiwa, weka malengo ya darasani kama wewe ni mwanafunzi, weka malengo. Unapoweka malengo utafanikiwa. Unapoweka malengo utatokeza. Unapoweka malengo maisha yako yatakuwa yameneemeka. Unapoweka malengo utashangaa, utajishangaa. Weka malengo katika maisha, weka malengo. Alafu anza kidogo kidogo. Usitake kupambana na jambo lote kwa wakati mmoja. Hapana, utaweza. Nenda kidogo. Kama unataka kupunguza chakula, anza kupunguza kidogo kidogo, kupunguza kidogo baada ya kingine. Baadaye utajenga tabia bora zaidi. Punguza, punguza, punguza kidogo kidogo, anza kidogo kidogo, anza kidogo, na ndivyo utakavyojifunza. Wataalamu wa mambo ya tabia na kisaikolojia wanasema ukijaribu jambo kidogo kidogo kwa siku 21 linabadilika kuwa tabia, linabadilika kuwa, linajijenga kuwa tabia yako. Anza kuanza kupunguza, acha kidogo kidogo, acha ulevi kidogo kidogo, acha marafiki wale wabaya kidogo kidogo. Mwisho utatoka kabisa katika mzunguko wa ubaya, utatoka kabisa katika mzunguko wa mambo mabaya. Anza kidogo kidogo, jenga tabia bora kidogo kidogo, obomoa ile nyingine kidogo kidogo, haba na haba. Waswahili wakasema hujaza kibaba. Kidogo kidogo, hatua kwa hatua, na kadri utakavyoanza hatua kwa hatua, maisha yako yatabadilika. Tabia njema itajijenga ndani yako, tabia mwanana itakuwa ndani yako, utaweza. Alafu zungumza kushinda, utashinda. Zungumza ushindi, jenga imani ya kushinda, jenga ushindi ndani yako, jenga ndani yako tabia ya kushinda na zaidi ya kushinda, kwa sababu Mungu ametupa roho ya ushindi ndani yetu. Mungu ametupatia roho ya kushinda ndani yetu. Mungu na akakupe ushindi. Usisahau maombi. Ninarudi pale mwisho. Usisahau maombi. Jitambue, jitambue. Weka kidogo kidogo kama ambavyo nimekuambia. Tafuta msaada pale inapowezekana.
Tafuta msaada pale inapowezekana, msaada wa ndugu, msaada wa marafiki, wale wanaokutakia mema, wakuambie, wakusaidie. Wakusaidie. Epukana na vishawishi. Epukana na vishawishi. Epuka. Wewe ni mlevi, kwani upite baa? Hivyo ni vishawishi. Wewe ni mlevi, kwani upite pite mahali? Hivyo ni vishawishi. Epuka vishawishi. Epuka vishawishi. Mambo yakikuzidi sana, sasa tafuta mshauri akusaidie. Tafuta washauri, mchungaji wako mtafute, mwambie nina jambo hili, natamani kutoka katika hili kongwa, natamani kutoka katika huu utumwa, nimekuwa mtumwa. Na nataka kukuambia katika jina la Yesu, unaweza kutoka kwenye utumwa. Kuna mtu anasikiliza somo hili la kuvunja tabia mbaya, ni mtumwa wa kitu fulani kibaya, yaani asipokifanya hicho kimeganda maishani, hapati raha. Alafu yatazame maisha katika mwanga uliochanya. Tazama maisha yako katika mtazamo mwingine kabisa, utashangaa namna Mungu anavyobadilisha tabia yako. Na nataka kukwambia utabadilika. Hakuna jambo linalomshinda Mungu. Utabadilika. Kuna nguvu kubwa ya Roho Mtakatifu, pamoja na mashauri mengine, pamoja na kutafuta washauri, kuna nguvu inayotenda kazi ndani yako, na hii ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Akiingia ndani, tabia iliyokuwa mbaya inakuwa njema, tabia iliyokuwa imepinda inanyooshwa, tabia iliyokuwa iko pembeni pembeni inakaa sawa, kwa sababu kuna nguvu kubwa katika maombi. Kuna nguvu kubwa ndani ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani, watu wanabadilika. Wanafunzi wa Yesu baadhi yao walikuwa na tabia ngumu. Petro akiwa mmojawapo, alimkana hata Bwana. Ila Petro huyu, Petro anamhubiri Yesu kwa ujasiri, amebadilika kwa sababu ya Roho Mtakatifu anayekaa ndani yake. Amebadilika, mawazo yake yamebadilika, amekuwa mtu mwingine kwa sababu kuna Roho wa Mungu anakaa ndani yake. Rafiki, inawezekana wewe ni mzazi, unapambana na tabia ya mtoto wako. Anze kidogo kidogo, mshauri aanze kidogo. Hawezi kubadilika kwa siku moja, kwa sababu tabia hiyo pia hakuingia kwa siku moja. Ndivyo itakavyokuwa inatoka, haitoki kwa siku moja, inatoka kidogo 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 kidogo. Nakwambia habari za wanafunzi wa Yesu, akina Yohana, wana wa ngurumo, watu wenye hasira kali, lakini Mungu aliwabadilisha kwa sababu ya nguvu iliyokuwa ndani. Iko nguvu ya Roho Mtakatifu inayoweza kubadilisha maisha. Unapambana na mume asiyelala nyumbani, yuko Mungu anayebadilisha tabia. Kata rufaa katika maombi, weka ushauri kidogo kidogo, inawezekana. Una kijana ameingia kwenye madawa ya kulevya, ameingia kwenye uraibu fulani, anza kidogo kidogo, jiweke hatua moja itazaa hatua ya pili, hatua ya pili itazaa hatua ya tatu, hatua ya nne itazaa hatua ya tano, hatua ya sita itazaa hatua ya saba. Hivyo hivyo utashangaa namna ambavyo utakuwa umesogea mbali na tabia yako itakuwa nyingine kabisa, kwa sababu iko nguvu, nguvu ndani ya Yesu Kristo, nguvu ya Roho Mtakatifu inayobadilisha tabia, inayobadilisha mtazamo, inayobadilisha namna unavyoangalia mambo, inayobadilisha namna yako ya utaratibu wa mambo. Kidogo kidogo, weka tabia ya kufanya kazi kwa bidii kidogo kidogo. Anza hatua moja, hatua mbili, hatua ya tatu, utashangaa ya kwamba umeweza. Utashangaa. Unataka kufanya mazoezi, fanya kidogo leo dakika 10, kesho ongeza dakika 15, kesho kutwa ongeza dakika 20. Inawezekana. Punguza kidogo tena chakula leo, punguza tena, utashangaa imewezekana. Inawezekana. Kuvunja tabia mbaya inawezekana, na kujenga tabia nzuri vile vile inawezekana. Kuachana na tabia zisizofaa inawezekana, na kujenga tabia zinazofaa inawezekana. Ninakutia moyo, inawezekana. Usisubiri kesho, anza kidogo leo, endelea tena kidogo kesho, endelea kidogo tena zaidi kesho kutwa, na utashangaa kabla ya mwaka kuisha, tabia fulani imeanza kuondoka maishani mwako. Mungu na akakubariki, na Mungu na akakutendee mema katika jina la Kristo Yesu. Usisahau kulike, kusubscribe Na kutuandikia maoni yako hapo chini, na kwa maoni yako utatubariki kuboresha kituo hiki kifane bora zaidi na kifane bora na bora zaidi. Mungu na akubariki.